Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na baadhi ya video ambazo zinaonyesha mashabiki wa Diamond waliojitokeza kwenye show yake wakifanya vurugu kinomanoma. Hii ni baada tu ya promota kutangaza kuwa show, yani Diamond Platnumz hata perform kwenye show hiyo ambayo ilitegemewa kufanywa usiku wa kuamkia leo huko Ujerumani. Jana baada ya promota kusema kuwa Diamond hata perform, mashabiki wakaanza fujo ukumbini. Unaambiwa promota alitafuta pa kutokea, unafanya mchezo nini? Show hiyo imeahirishwa huku Diamond akiainisha kuwa sababu za kuahirishwa show hiyo kutokukizi vigezo ambavyo waliwekeana na Diamond Platnumz. Moja ya video ambazo nimekusogezea wewe mwanafamilia, mashabiki wakifanya fujo ni kama hizi hapa.
Today, we have an unfortunate situation. We have a very, very unfortunate situation. Please, unfortunately, I've just been told that Diamond Platnumz will not be performing tonight. So, hold on, hold on, hold on. Listen, listen. My apologies. You can take your refunds or handle with the promoter. I've just been given this information. I'm just the host. So please, please make your way out quietly. Thank you very much. Thank you very much. I apologize.
Ladies and gentlemen, please, we will ask everybody to please start moving through.
Nilitoka kwa nyumba nikuja niwe 65 bob.
Nafikiria umetazama video hizo ambazo mashabiki wakifanya fujo baada tu ya promota kutangaza kuwa Diamond Platnumz hataweza kuperform kwenye show hiyo ambayo ilitegemea kufanya usiku wa kuamkia leo huko Ujerumani. Wadau mbalimbali wameandika komenti zao, na wewe nakusihi andika komenti yako na sisi tutapita nayo kama tunavyozipitia hizi hapa. Huyu hapa aliandika komenti yake akasema kwamba watu sita kama 1000 wakifanya fujo. Eti kuna watu sita kama 1000 wakifanya fujo. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kali, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu akaja akasema kwamba wanaoleta fujo wako wapi kwanza jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini lakini kwa nini ni yeye tu kila siku? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu hamna, simsingizie promota jamani. Lakini huyu hapa Editruda akasema kwamba mbona sioni watu, inasemekana wanaleta fujo. Lakini huyu akaja akasema kwamba hujatulia tu wewe, angalia kwa umakini. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba watu wanataka pesa zao jamani, Oh, lakini huyu hapo akaja akasema kwamba hao ni hela zao wanazitaka wapewe. Lakini huyu akaja akasema ya kwamba do ni kawaida, hata mimi ningemind kishenzi kwa sababu nimelipa pesa nikatazame show alafu show inaahirishwa bila misingi yoyote kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond ni muuni sana, aliona watu ni wachache ataaibika, ameona amsingizie promota. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba anapaswa arudishe pesa za watu na faini juu. Eti Diamond Platnumz inapaswa arudishe pesa za watu na faini juu. Kweli unajua hii ina kosti watu, mtu anakuwa amezamilia kwenda kwenye show afu zeni unakuja unamwambia show imeahirishwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiki ya nyimbo hiyo hakuna show wala nini, kiki ya nyimbo jamani hiyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba anataka hela nyingi na watu wamelipa nini? Wamelipa 12. Hata wewe ungekuwa promota ungefanyeje? Anataka pesa nyingi alafu watu waliolipa ni 12. Kama ni wewe ungefanyeje? Show ina watu 10 tu hiyo jamani. Lakini huyu hapa kumekucha, umoja wa wapenzi wasije mwingine ndoa haya sasa. Lakini Diamond kachukua hela yake kapita hivi jamani. Eti Diamond Platnumz kachukua hela yake kapita hivi jamani. Nilijua tu mimi lazima itokee. Lakini huyu hapa akasema promoter he alikopitia jamani sijui tu. Lakini kaka sawa, ila huyu inapasa arudishe hela, no bad chibu. Siku mbaya kwa Afrika, siku mbaya kwa Watanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema da promota kazingua kudadeki zake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna watu ukumbini, msanii mkubwa Afrika tu, kwanza hawamjui. Hakuna watu ukumbini, msanii mkubwa Afrika kwanza hawamfahamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na Harmonize je, mbona hajaposti kitu? Lakini huyu hapa akaja akasema imebuma, akaweka emoji za kucheka watu 10. Eti imebuma. Akaweka emoji zake za kucheka akasema watu ni 10 tu. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.